Tuko kwa Kitasa Hair Collection, tuko naye hapa mama mwenye shindi lake usiku huu wa leo. Niko naye hapa dada yangu kipenzi, dada mwenye rangi yake mjini. Watu wanasema oh, anajichubua. Jichubueni na nyinyi kama rosheni bei rahisi, au unasemaje?
Korogo pia unataka hela jamani.
Ndio. Na hakikisha uwe na hela ndio ununue mkorogo, kama una hela
Wewe kila siku ukijiona umechunda hakikisha unang'aa, kazi ndogo mtihani huo.
sio ndogo. Ndio. Na wenye hela tu ndo anatumiaga mkorogo.
Sio wenye hela, wenye kujiweza tu.
Ah, ili mradi unacho chochote.
Yaani wewe kikubwa mwenyewe unajua na hapa siku mbili nipate 10,000 yangu ya mkorogo, haya maisha yanaenda.
Sawa sawa. Sawa sawa. Hivi tuanzie kwenye rosheni.
Yeah.
Unatumia rosheni ya bei gani?
Mimi bwana lotion yangu natumia lotion 20,000.
20,000. Lakini inakung'arisha.
Na ngozi ambayo ya fasta kwa mkorogo.
We, pambe tu.
Hiyo inaing'arisha na chubua.
Inachubua sasa kitu cha 20,000 unadhani kutoka kuna nini hapo?
Subiri kwanza Kitasa. Hii pambe ya leo kila mtu anajiuliza huko inakuwaje? Kitasa yule alikuwa rafiki yake, mbona kama shindi imekuwa kubwa, mambo vipi? Kila mtu aelewi nini hasa sababu ya hii hasama na chokochoko mpaka leo mkaekeana shughuli.
Mimi ndo nataka kujua. Ndio maana nimetaka wale kasema mimi mbea anakuja kunisuta.
Mgombanishi, una roho mbaya.
Mimi mgombanishi, mimi mzuaji, mimi purukushani zote za kwangu. Yaani tuseme mabaya yote ya Kitasa nimekubaliana nayo.
Ndio.
Mimi mbaya, mimi na vitu vyote vibaya.
Ndio.
Mimi nimevikubali na nimeyapokea.
Na unayapokea.
Kwake yeye bi mzuri. Sijui umenielewa?
Nakuelewa.
Tuko tayari. Sasa shida inakuja, wewe mzuri, Mwenyezi Mungu mashallah kamjalia kila aina ya nuru, ana baraka mwenzetu, ana roho nzuri, ana tabia nzuri, ana vitu vizuri vyote, tuseme mambo mazuri yote ya kibinadamu anayo yeye yale mazuri. Sisi tumekubali, mimi nimekubali. Na mimi mabaya yote ya kwangu mimi nimekubali.
Umekubali. Sawa sawa.
Shida inakuja ni nini?
Nini huo ugomvi na hasama?
Yaani nataka kujua yani sababu ni nini yeye akila akiamka Kitasa, akila akinya Kitasa.
Mbona kama amefika?
Afike yeye, asije akatuma watu kama mwanzo. Maana unajua alituma watu.
Anaona pambe ndo kama hiyo nafika. Tumalizie kwanza interview alafu nje tutaenda kuwapokea. Dakitasa, kwa nini sasa hii hasama inatokea? Hasama kwa nini inatokea?
Mimi ndo maana nimetaka aje tu yamalize.
Lakini nyinyi si marafiki, mlikuwa marafiki.
Wewe hujawahi kuwa na rafiki mkamalizana?
Inatokeaga hiyo, inatokea.
Yeah, kwani kila rafiki kumalizana naye lazima ugomvi? Yeye hii kaitaka.
Hapana. Kwa maana hiyo alikuwa anataka ugomvi.
Yes, kwa sababu nitoka mwaka jana hizi purukushani.
Mara kidogo ukimsema Chioma ye yuko kati, akisema fulani ye yuko kati, kaingia.
Yaani hata kama vitu vitu havinihusu ni lazima aniingize.
Akuingize.
Kwa hiyo ifike muda mimi na yeye tumalizane. Leo unajua tunatakiwa tumalizane. Kama ananidai mimi sina hela. Aseme labda ananidai, labda unaweza ujue mtu kaona dai umesahau.
Ndio.
Labda nimesahau, aseme hajawahi.
Labda alikupa mtunzo wa mamilioni ukasahau kumrudishia.
Aseme tu ananidai shilingi ngapi? Mimi hela kumlipa sina.
Michezo yake ulishacheza?
Ila hapana, pia sijawahi. Mimi hela kumlipa sina. Ila mimi watu wamesema watafanyaje? Watamchanga, watamlipa. Ili hiki kitu kifanyaje? Kiishe. Yaani unajua kuna muda ifike tumalizane. Haiwezekani kila siku ukilala. Maskini kuna saa mtu hadi nasahau kama mimi mtu wa midomoni. Lakini najikuta Kitasa natumiwa. Nimefanya nini Arabi? Ujui. Umefanyaje? Ujui. Hapana.
Kuna namna kama sajari yako pia inamchanganya.
Ni kawaida. Yeye ni tajiri. Sijui umenielewa eh? Vitu vya kawaida.
Anamiliki mjengo.
Mwenyezi Mungu kamjalia mashallah. Mwenyezi Mungu akaje kumpa nyingi zaidi ya zile.
Ndio. Yaani nilichosahau
Tunamuombea heri.
Anakuweza au kuwezi?
sale tu.
Ananiweza kwa kipi sasa hapo ujue?
Popote kwenye kifedha, kwenye
Kwenye
Kwenye fedha mwenzangu tajiri. Mwenzangu tajiri.
Ila yeye hakuwezi upande upi?
Inawezekana mimi sijajua na labda kwenye umaskini.
Dakitasa. Dakitasa una duka ili kupanga duka Kinondoni sio kazi ya mchezo mchezo.
Sasa mimi amna, sasa duka hii ni kawaida. Sasa nadhani hapa kutakuwa kuna kitu gani cha maana?
Kuna kauli moja Mariamu alisema alikuwa tajiri kipindi ambacho yuko kwenye ndoa, lakini kaachwa kwenye ndoa hana utajiri wowote. Nikasema Kitasa angekuwa sio tajiri lile duka lishafilisika.
Riziki inaenda inaisha.
Ndio. Na mimi najua hilo.
Riziki ya binadamu inayoisha kabisa hadi kifo ni kifo. Lakini hivi vingine vinaenda vinatokea. Kwani Kitasa ndo mtu wa kwanza kuolewa jamani?
Hapana.
Kitasa ndo mtu wa kwanza kutoka kwenye ndoa?
Hapana, Zailisa mwenyewe kaachika kaolewa tena juzi inasemekana.
Yaani vitu ni vya kawaida, isiwekwe kwamba hatuwezi kuishi bila kuwa na mume au hatuwezi kuishi bila kwa sababu ya mtu fulani anafanyaje, ana hela.
Ndio.
Haifai.
Sawa sawa.
Haifai, sio vizuri.
Mimi nataka.
Tunatakiwa tuishi, ujue maisha yapo. Kabla ya yeye huyu ambaye ameniacha, mimi mbona nilikuwa na wanaume wengi.
Hivi wewe na Mariam nani mkubwa?
Mimi nahisi sijui ni mkubwa, sijui tuko sawa, mimi nimezoea 91.
Ah.
Yaani mimi nina miaka 34, mwakani inshallah natimiza 35.
Inaweza mkawa
Tunaweza tukawa tuko sawa, au mimi nimemzidi.
Mashallah.
Ila mimi waga napendaga sana kuwa dada. Kwa hata Mariamu pia mara nyingi sana namuitaga mdogo wangu.
Ah, ndio utu uzima huo.
Mimi Mariamu ni mdogo wangu. Aje sawa, mimi nishajiweka kwa sababu nina wengi wadogo wanajua mimi ni dada. Nina wengi wengine wadogo wananiita mimi ni mama. Wengine nakuona, wengine wamenipita umri lakini wanamuita hivi dada Kitasa. Wengine wanamuita kila kitu mama.
Kina sisi sasa tunafaa tukuite mama.
Mama, dada, yani ni mwenyewe, yani I appreciate yani. Yaani nishajiweka kwenye utu uzima.
Natamani ni
Najijua mimi ni mtu mzima.
hujataka kujishusha.
Yaani mimi ni mtu mzima. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ndio maana hivyo siku zote anapiga makelele, anatukana, sijibu.
Oh, ongei. Ndio, na mtu mzima siku zote yuko hivyo.
Ya huwa sijibu. Na maana hiki kitu alianza toka mwaka jana sikosei.
Na tangu mwaka jana hamjaonana sura kwa sura.
Sawa sawa.
Sijawahi kuonana naye. Na mimi natuma tu vitu vyake namuona mtandaoni.
Au umemfollow?
Dakitasa.
Hapana.
Hujamfollow ila unatumiwa na watu.
Yaani baada zile kaeka zake nilimunfollow. Nilimfollow kwa sababu hakuwaga mtu mbaya kwangu. Sitaki kwa Mungu. Hakuwaga mtu mbaya kwangu.
Na siku hizi hakuna hata namba yake.
Ya sina yes, nilifuta.
Uliifuta. Okay.
Mimi ni mtu ambaye kuna saa unajua simu zetu zina vitu vingi.
Lakini
Unaweza ukashangaa simu inajipiga. Unampigia mtu ambaye mwa simu wako.
nalo neno. Lakini subiri kwanza. Hii chokochoko yote ilitoka baada ya ugomvi wako wewe na Mabluk kama sikosei. Kuna kitu kilitokea kati yako wewe na Mabluk, ndio maana nikamuona Mariam kaingilia kati na kuzungumza. Nini hasa kilitokea kati yako wewe na Mabruk mpaka haya yote yakaja juu?
Kuhusu mimi na akina Mabruki siwezi kuongelea hivyo vitu kwa sababu na imani hata niliposti kwamba wao nimemalizana, nimefunga kesi yao.
No.
Au mimi nishafunga kesi. Sidhani kama kuna haja ya kuongelea. Yeye hii kesi ipo kwa sababu hajaanza leo, hajaanza jana.
Okay.
Ni muda mrefu, nadhani kitu watu wanajua ni muda mrefu.
Ndio.
Inaweza kuwa kuna kitu cha mtu mimi maskini hata yani havinihusu.
Havikuhusu wala huvijui, huvifuatilii kabisa.
Ananiingiza, anaweza akawa labda anawafundisha watu wake, lakini mfano wake ni Kitasa. Yaani imekuwa duniani hakuna aliolewa tena kaolewa Kitasa, hakuna aliachika katika Kitasa, hakuna ambaye tena jamani maisha yake magumu Kitasa.
Kaachika kitasa.
Sawa, mimi mwenyewe mbona nimekubaliana na maisha yangu. Mimi mwenyewe mbona nimekubaliana na hali yangu. Yaani mimi nimekubaliana ujue na kila kitu.
Chochote kile.
Yaani nimekubaliana, yani mimi mwenyewe nimeridhika jamani sina hela. Sawa, ni mimi.
Ndio.
Na maisha magumu ni mimi. Yaani shida inakuja ni nini kwako wewe tajiri?
Kipi kinachokuuma?
Feti, samani nimeona wakati lilivyobuka hili taharuki wewe na Mariam, inaonekana kama kuna maadui zako wengine wamejitokeza, wameungana naye. Tumemuona Jike Shupa kule. Una shida na Jike Shupa?
Yaani hao watu, mtu kama huyo ndio siwezi kabisa kumuongelea. Yaani hapa umeona hii shughuli yangu. Mimi shughuli yangu ni kwa ajili ya mtu mmoja tu. Ya mtu huyu. Hao watu wengine siwezi kuwaongelea. Kwa sababu hao mimi nilishamalizana nao. Sijui umenielewa eh? Au nilishamalizana nao. Huyu ndo sikumalizana naye. Kwa hiyo acha na huyu nimalizane naye.
Na huyu ndio uko naye pambe.
Siko naye pambe kwa sababu yeye na naitwa Napoli.
Sasa njoo. Njoo Kitasa, zima mziki watu waondoke.
Haya.
Zima mziki otherwise sasa hivi.
Nani kamwambie Mtasha azime.
Yani now na call 912 nitenda nne.
Mwambie Mtasha azime mziki.
Sitaki watu wa Mwananyamala ni kubwa.
Umeona watu kama hao siwezi kufanyaje? Kwa sababu jikeshu huyo ulimtaja sijui nani, siwezi kudili nao. Kwa sababu sio nini? Sio watu wangu.
Na kina,
Oya, nimesema kaambie ninapotoka mimi namuondoka kaambie wazime mziki, la sivyo
Ushazimwa tayari huo hapo. Huo hapo, sio tayari babangu.
switch lenyewe liko wapi la umeme? Zima switch la umeme hilo, acheni masiara.
Shoga yangu vipi?
Wanazima umeme.
Kwani wajaja?
Makelele, sijui huko.
Kitasa ndio huyo hapo unapomwona anaujio hana baya.
Oh.
Tumeweka kibali shoga yangu hatari.
Watu wengi poleni. Namalizana nao mara moja.
Haya.
Nakuja namalizana nao.
Ehe. Kwa maana watu kama hao wewe huna haja nao kabisa kuzungumzia.
Ah, siwezi, nishamaliza kama wao huyo nishamalizana naye muda mrefu sana. Muda mrefu.
na je?
Na gani?
Na mapozi.
Na mapozi.
Ana mapozi mdogo wangu, mkwe wangu.
Yupo kule lakini.
Haina shida.
Au ndo kama Rama yuko kushoto na kulia.
Niwaambie kitu. Mimi yani mimi umeona Nana ulimtaja, mimi sina shida naye.
Oh yeah.
Yaani ningekuwa na shida naye ningesema. Lakini umeona ambao na shida nao nakwambia siwezi kufanyaje? Kuwaongelea kwa sababu nilisha nini? Nilishamalizana nao.
Dakitasa, mimi nitakuwa mnafiki nisipolizungumza hili, maana nafsi yangu inaniuma. Kuna mmoja kule alisema mwizi wa waume za watu, nikasema siwezi mpaka nilifikishe.
Yaani nani sasa mwizi wa umeza watu?
Wewe alisema umetembea na mumewe na yeye bado yuko kwenye ndoa na mumewe, hamwachi, yuko naye mpaka atazikwa naye, na ndoa yake ina miaka 6.
Yaani mimi naiba umeza watu?
Nimekalili vyote hivyo.
Yaani uzuri ni kwamba nina sifa nyingi sana ila sina sifa kutembea na mume wa mtu.
Ndio.
Sio mume wa mtu tu, sina sifa ya kulalwa wawa na wanaume tofauti tofauti.
Sina mbili. Nakujua.
Yaani wanaongea ndio vya wanaongea, inawezekana ikawa vyote wanaongea vya ukweli.
Bwana wako mmoja tu DJ.
Yaani sio bwanangu mmoja, kabla DJ wapo waliopita. Lakini mimi mtu ambaye nikiwa kwenye mahusiano yangu ni hayo hayo.
Na unaweka public kila mtu ajue.
Kwa sababu siwezi.
Nakujua.
Yaani sio mtu wa hivi, yani sio maisha yangu.
Ndio.
Sijui umenielewa eh?
Ndio.
Yaani sio vitu vyangu. Ni vitu vingi wamevitengeneza. Yaani wametengeneza vitu vingi, kikubwa ilikuwa Kitasa awe mbaya. Mimi Kitasa nimekubali mimi ni mbaya. Nyinyi wazuri mnapata tabu kwa nini na maisha yangu? Ujue wewe uwezekani ukawa wewe mzuri, una hela, Mungu kakujalia kila kitu, ukapata tabu na mimi.
Au unakaa kwenye gorofa unaangalia bahari.
Mwenyezi Mungu kakupa vitu vyote.
Askari.
Jamani, hebu mwambieni jamani, mtasha azime huo mziki.
Mwambieni nani mtasha azime mziki.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.